How are you?
Habari yako?
Sit up.
Simama.
Umetokea wapi?
Where are you from?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yes.
Umeolewa lini?
When were you married?
Nimeolewa 2018 February.
2018.
Ndio.
Huu ni mwaka wa ngapi?
Wa sita.
Huu ni mwaka wa 6 tangu ameolewa.
This is your sixth year of marriage.
Ninaona giza kwenye ndoa.
Oh Jesus.
I see darkness in your marriage.
Ah?
I saw you in the dream.
You saw?
I saw you in the dream. You prophesied to me.
In the? Yes?
I saw you in the dream.
When?
It was few weeks ago, and I was struggling coming here.
How?
Alimuota prophet na alipata shida kufika hapa.
Oh Jesus. Oh Jesus.
Thank you, Lord Jesus Christ, for your grace.
Asante Bwana Yesu Kristo kwa neema yako.
Comfort.
Njoo mbele.
Mandori bisike.
Thank you, Jesus.
Yarakatebozi. Simama hapo dadangu.
Stand there.
Simama na ukae kwa utulivu.
Stand and be still.
Wakati naongea kuhusu Yusufu,
While I was speaking concerning Joseph,
Oh, yes, my Father.
Roho wa Mungu alinipeleka kwenye ulimwengu wa huyu dada.
the Spirit of God took me to her
Oh, yes.
And then nikamuona anaolewa akiwa na hamasa kubwa
universe. And I saw her married in motivation
na akiwa na hari kubwa
Oh Jesus.
and having a great
ya kuinuka kimaisha
way to rise in life and to increase in life.
na kuongezeka kimaisha. Lakini ghafla baada ya miezi mitatu
But suddenly, after 3 months,
iliinuka giza.
darkness rose. The lady is confirming that after 3 months,
Dada, wacha kulia. Ukilia nitashindwa kuongea na wewe kama nabii.
stop crying.
Na unajua prophecy,
Prophecy.
unabii ni share. Ukiendelea kulia hivyo mimi nitashindwa kuongea na wewe.
When you keep crying, I will fail to speak.
Uliniona kwa ndoto nikiongea na wewe.
Yes. Yes.
Sasa kwa nini usitaka kuongea na mimi sasa hivi? Kuongea tukamilishe kwenye mwili, sio ndotoni tena.
Okay.
Talk so that we can manifest in flesh.
Mimi ni prophet wa udhihirisho.
Oh, yes, Father of manifestation.
He is a prophet of manifestation.
Ulipokuwa hapa, ulikuwa unaomba sana Mungu ajifunue kwako.
Yes.
You are praying for
Eh?
Yes.
God to reveal himself to you.
Wakati mimi naongea Yusufu, wewe unasema tu Bwana, Bwana, nitokee.
Just saying, God, God, let it happen.
Ulikuwa unaongea na mimi, ulikuwa unaongea na Mungu.
You were talking to God.
Sawa?
Yes, prophet.
Sauti ya kwanza inaniambia, Prophet, tulize huyu mtoto.
The first voice is saying, Prophet, make her come and tell her the truth.
Umueleze ukweli, na leo nuru yake itatoka ilipo
And today, her light will come from wherever it is, and it will be restored.
na itakurudia. Piga Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Thank you, Jesus.
Ongeza makofi mazuri kwa Bwana Yesu.
A round of applause for Jesus.
Thank you, Jesus.
Nisikilize. Nani amekuja na wewe?
Listen to me. Who has come with you?
Niko na mamangu na dadangu.
Mama yako, mama njoo. Maredebozea. Izerekeshadaboze. Huyu ni lango la kimataifa.
She's a gate of international.
Huyu sio wa Tanzania.
Thank you, man of God.
She's not of Tanzania.
Engaitare tokoki. Mama, unanielewa nachongea?
Do you
Nimekuelewa,
Yaani huyu
understand what I speak of?
prophet.
amezaliwa kumiliki.
Asante mtumishi.
She's born to possess
Prophet, I know because sehemu yote napokuwa, yani inakuwa kama na disturb, nakuwa threat. Yani naanza kupata vita.
Unaanza kupata vita.
Yani it had never been easy for me.
Vita vyake ni kwa sababu sio wa chini.
her battles. It's because she's not
Asante.
Angekuwa wa chini,
down. If she was not,
Yes.
hakuna mtu angemgusa.
no one would have touched her.
Ni kweli mtumishi.
Lakini kwa sababu ana upeo,
But because she has the
Ni kweli mtumishi.
kila akisimama penye wakuu,
ability, everywhere
Ni kweli mtumishi.
wale wakuu lazima wamlime.
she sits on the great, those great people must strike her down.
Yes.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus, help me.
Yesu nisaidie.
Watoto wa aina hii
Oh, yes, my Father.
This kind of children, when they're married, they need wisdom, higher wisdom.
wanapoolewa huwa wanahitaji hekima ya hali ya juu. Sawa eh? Kwa sababu wakiolewa wakakutana na wanaume watawala, pia maisha yao yanakuwaga magumu.
Because when they get married, they meet those who dominate them and their lives become hard.
Na ndicho kilichomkuta.
And that is what has befell her.
Alimkuta jamaa ambaye ni kichwa na yeye ni kichwa.
She found a man who is
Eh?
Prophesy, man of God. Oh, yes, deeper, man of God.
Huyu jamaa amesimama hivi, amesema lazima awe chini yangu.
this man has stood straight, saying she must be beneath.
Eh? Can I prophesy?
Prophesy, my Father.
Reta bareti bizata bareheti.
Father of manifestation. Hey.
The ladies confirming the prophecy.
Why?
Kwa nini?
Ni kosa kuolewa na huyu mtu?
Is it a problem?
No.
Hapana.
Hapa anayehitajika ni kuhani mkuu aingilie kati.
Ndio.
What is needed is for the great priest to a
Pe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.
round of applause to Jesus.
Hivi mnaelewa naongea nini?
Do you understand what I speak of?
Vipi mama? Eh?
We had a fight.
Yes?
We had Fight 2 days ago. And he speak the same thing. He said,
Anasema waligombana na mume wake alisema
the woman cannot
Dada tulia, niongea na wewe.
hivi.
Oh, Jesus.
Be still.
Yesu makofi, haleluya.
Glory to Jesus. Hey.
Mimi tayari niko kwenye maisha yake.
Ndiyo Baba.
I'm already in your life.
Siko hapa kama mnavyoniona nyie.
Oh yes, my Father.
Yesu ameniambia inua nyota iliyoinamishwa chini.
Jesus has told
Ndiyo.
Mpe Yesu makofi mazuri.
me raise down.
Glory to Jesus.
Ongeza makofi mazuri kwa Yesu.
Round of applause for Jesus.
Amen.
My sister, listen to me.
Nisikilize.
Huyu jamaa sio mbaya.
He's not a bad man.
Anamhitaji kichwa ambayo ni Yesu.
He needs a head that is Jesus.
Huyu bila Yesu hapa hamna maisha.
Without Jesus, there's no life here.
Narudia tena mama.
I repeat, Mama, there's no evil here.
Hakuna ubaya hapa. Shida ni kichwa.
Ndio mtumishi,
The problem is the
Sasa
tusaidie.
head.
dawa ya kichwa ni kichwa.
The only way out is to get
Ndio mtumishi, tusaidie baba.
Oh yes.
Jesus.
Merekete bezaya.
Deeper.
Saa ya nyota kung'aa imefika.
Oh yes, Yusufu yuko wapi?
Hour of your star shining has arrived.
Mwanangu
My child,
Yes, Prophet.
wewe
Yes, Prophet.
you are
ni wa juu.
I know, Prophet.
above.
I
Sasa tulia nikurekebishe.
don't know.
Na hebu mpozeni huyu dada atulie maana ameshtuka sijui.
Please console her because she's in shock.
Tulia nikusaidie. Pe Yesu makofi mazuri.
A round of applause for Jesus.
Wewe umeshapata neema.
Yes, Prophet.
You have gotten grace.
Yes, she's my young sister.
Utamsaidia kwa sababu safari yangu na yeye ni ndefu.
I will help her.
Pe Yesu makofi.
Oh, thank
A round of applause for Jesus.
Huyu ni lango la kimataifa huyu.
She is an international gate.
Kweli baba.
Huyu ni lango la
She
Mataifa.
kimataifa.
is an international gate.
Kwenye eneo la mari ndoa.
In the area of marriage, sijali.
Dore. Yani tuliza moyo. Mr. yuko wapi?
Just calm your heart. Where is your husband?
Nimemwacha nyumbani. Nahisi anaangalia.
Anaangalia na atakuja hapa.
He's watching and he will here.
Oh yes. Makofi kwa Yesu. Eh.
Kuna aliye juu ya wanaume wote duniani.
Oh yes.
There's one who's above all men in the world.
Nikimweka juu ya huyu mwanaume, mtashangaa maisha inaenda.
Once I place him on top of this man, life will just go higher and higher.
Hebu sema malango yainuke
Malango yainuke.
May the gates rise.
popote yalipotekwa kwa damu ya Yesu.
Pote alipotekwa. Kwa damu ya Yesu.
Sema inuka Yusufu.
Na Yusufu.
Sema Yusufu inuka kwa damu ya Yesu.
Yusufu inuka. Ya Yesu.
Of Jesus.
Thank you Jesus.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Thank you Lord.
Asante Bwana.
Msiogope.
Do not fear.
Dore.
Usijali.
Nasikilize vizuri eh?
Okay.
Listen to me.
Number 1.
Yes.
Cha kwanza,
Trust
niamini.
in God.
Okay.
Mwamini Mungu.
Open, fungua moyo wako.
Open your heart.
Amekuwa ni mtu wa kutafuta tukutiwa moyo.
Ni kweli baba, ni kweli
She was looking for
Mom,
mtumishi.
someone to encourage her.
why?
Wanampiga vita kazini sana.
Why me, mom? Huh?
Wanampiga vita sana kwa kweli, anapita majaribu mengi.
Ah.
Oh yes.
Wow.
Oh yes.
Dore.
Usijali.
Sijui nimpe hii.
Oh, Jesus. And the Holy Spirit was manifesting.
Eh?
You're going to give me that. Oh, I'm afraid.
Anaogopa kwa sababu aliona Roho Mtakatifu akimuongoza kwamba atapewa hicho ambacho nabii amemwambia atampa.
Oh,
Take it.
what is that? Oh, Jesus.
Chukua
The name of Jesus Christ.
Oh, thank you.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Lord.
Restoration is taking place.
Pe Yesu makofi mazuri.
Thank you, Jesus.
A round of applause for Jesus.
Thank you for your manifestation.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Oh, Jesus.
Huyu,
She,
Ndio mtumishi, ndio mtumishi, ndio baba.
nisikilize.
listen.
Nitasimama mbele yake
Amina baba.
I will stand before her
kama zamana ya yeye kutoka.
Amina baba.
as the God of her coming out.
Naitwa Prophet Jackson.
I receive in Jesus name.
It's Prophet Jackson.
Unaelewa vizuri?
Yes.
Eh?
Yeah.
Eh. Hii familia ni nzuri.
Amina baba, ni kweli,
This is a good family.
Kuna mkuu tu anayetakiwa akae juu.
it's true.
There's a one who's supposed to
Amina baba.
Mambo yatatembea vizuri kuliko mnaofikiria.
be above. So move.
Asante baba, tusaidie.
Nenda kashike madhabahu.
Go hold the altar.
Yesu makofi mazuri kwa ajili yake.
A round of applause for Jesus for our sake.